E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na LADYNAA ameweza kumjibu hapa bwana Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuleta DM ya GIGY Money bwana akilalamika kwamba huko alipo kidogo anapitia shida sana, lakini anapambana ili aweze kurudi Tanzania. Na Juma Lokole bwana akawa amependekeza kwamba jamani, tumchangieni GIGY Money anataka kurudi Tanzania. Lakini LADYNAA akaja akakataa akasema sio kweli bwana. Tiketi ambazo wanapewa ni go and return. Sasa mnataka mumchangie pesa ya nini? Huyu ni promoter aliyewapeleka kule kina GIGY Money, Zari Boss Lady, Rayvanny Vanny Boy. Kwa maana yake anakuja hapa na kusema kwamba jamani, hizo pesa ambazo mnataka mwachangie ni za nini wakati wana tiketi ya go and return? Juma Lokole alikuja na kuposti hapa DM amemuuliza GIGY Money kwamba Gigi, are you okay in London my friend? Lakini GIGY Money akamjibu Juma Lokole kwa kumwambia kwamba no Juma Lokole, I'm not okay, ila anapambana niondoke tu. Akaweka emoji ya kushukuru Mungu na kulia. Juma Lokole akaja akasema jamani, tumchangieni GIGY Money anataka kurudi. LADYNAA akaja akasema, akacheka kweli kweli, alafu akasema kwamba du, mumchangie kwani tiketi si inakatwa ritani? Juma, yani mnachekesha kweli, utafikiri hii ni mara ya kwanza kuleta wasanii. Unaona bwana. So hapa LADYNAA anasema kwamba tiketi zinakatwa go and return, mbona mnataka kunichanganya jamani? Utafikiria hii ni mara ya kwanza kuwaleta wasanii kwamba nimewatelekeza. Kwa sababu kwamba mwenyewe nimewaza, naona Gigi anataka tu kihera cha wigi. Kwa sababu kwamba si unalijua li Juma Lokole lilivyo linafiki, halifai hata kidogo. Anasema huku linauza kule linauza, yani taflani, ili mradi watu kwamba huku linauliza na kule linauliza, yani taflani, ili mradi tu watu wakwazane. Kwa sababu kwamba wanataka kuwapiga Watanzania. Si unajua watu kwa huruma, kimzaamzaa tu unaweza kushangaa wanapata milioni 5 sasa hivi. Huyu akaja akasema pia kwamba naomba kuuliza, alienda London na tiketi ya one way, sio unakata tiketi ya go and return? Anasema kwamba I'm curious. Juma Lokole unataka tiketi ya Juma Lokole atakuwa na tiketi ya kurudi. Anasema labda aseme matumizi ya pocket money, lakini sio tiketi. Okay, sawa. Yeye akaja akasema return tiketi ni mpaka Julai 21, alishasema jana kwenye live yake usiku. Sasa atakaa mpaka tarehe 21 kweli? Yeye akaja akasema pua GIGY Money. Yeye akaja akasema kwamba hii ipo possible, wanachokifanya wana book two different airline. Yani mfano kama mfano nini? Half return Emirate but ya return inakuwa haijalipiwa, ni booked tu, na kwamba wanampanga kutoka huku, how to explain akiwa anaenda kucheck in hata sijui maana gani huyo. Huyo akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba tumesikiliza clip zote za Zari Boss Lady na LADYNAA mpaka sahihi Zari ana 5, LADYNAA na 2. Hadi sasa Zari ndio mshindi. Michezo ya pesa inachezwa na wenye pesa. Michezo ya kukusanya visenti inachezwa na wamaskini. Anasema mambo ya kuna issue naisikilizia, mambo ya pesa za mawazo, unawaza hadi kichwa kinauma, ni ya kimaskini. Anasema sio kwa matajiri, yani matajiri wanachukua tu, wanachota. Huyu akaja akasema kwamba na ukitaka kujua LADYNAA ni muongo, kaingiza mpaka matusi kwa mambo ya surgery. Inahusu nini sasa? Mimi ninavyoamini wala Zari Boss Lady hajafanya surgery, sijui ya miguu. Alijibu tu dada kwamba alimjibu tu na dada friji aligandishi. Utu uzima ni unapobishana na mwenzio. Anasema kwamba tunzeni siri jamani mlizokuwa mnaambizana. LADYNAA ni mwanamke wa hovyo sana, hata kama mtu atakayekuwa karibu naye achunge sana kwa kilichotokea. Anasema kwamba akiwa na akili huwezi kuwa karibu na huyu dada, maana unawezaje kusambaza passport za mwenzako ili iweje?
Unamtukana mwenzako na mumewe ili iweje? Oh, mimi ndio nitakuwa anguko lake. Hizo ni kauli za kichawi. Ndio maana watu wazima hawasemi ukiwa na uwezo hakikisha marafiki zako wana uwezo pia. Rafiki maskini mweke mbali, wana roho mbaya sana. Lady anachokionyesha ni roho mbaya, chuki, wivu na no matter what. Yani hata anavyoongea roho yako unavyoongea roho yako imejaa chuki. Anasema kwamba my dear, aliyepewa kapewa tu. Kisha kwamba kubadilisha Zari the Boss Lady Mungu ndo anaweza. Anasema kwamba Mungu alimpa kitambo. Anasema hata hofu anaona kwamba hata kipofu anaona na kajua kuitunza old man yake. Kama ulimwekea na hajalizika, kwamba kama ulimuelewa na hajalizika bado anatafuta safisha roho deep down, unaujua ukweli. Zari the Boss Lady kambariki. Anasema kwamba ila unafanya ukorofi tu. Hapa mwishoni tukimalizia kidogo kinachanganya. Okay, sawa. Huyu akaja akasema wekeni namba tumchangie GIGY Money arudi jamani kwa ajili ya mtoto wake. Huyu akaja akasema aende kwa Mbuta Nanga atapewa ajira, maisha ya London yaendelee. Huyu akaja akasema pia kwamba ngoja tule Idi kwanza ise. Kwa sababu kwamba sheria ya London lazima uwe na go and return. Huyu akaja akasema kwamba London ni London tu, kwamba sio London tu, ni Ulaya yote. Kwa sababu kwamba return ticket yake ni tarehe 22 mwezi wa 7. Tarehe 22 mwezi wa 7. Huyu akaja akasema ila GIGY Money juzi tu kampa gari mpiga picha wake na akaonesha vibunda vya pesa. Kweli maisha bwana ya wasanii ni hatari. Kwa sababu kwamba tiketi ya London lazima iwe na go and return, msitufanye maboya bwana. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.